Kwamba ilikuwa ni pesa ambayo inaweza wasaidia kununua ardhi pahali pengine na ili waweze kuishi.
Mtazamaji, mwanamuziki na mtunzi mashuhuri Gabriel Omollo ameaga dunia. Omollo ambaye alianza kunawiri kimuziki katika miaka 90 anatambulika sana kwa kibao chake cha Lunchtime, wimbo aliotunga katika miaka ya 70. Omollo aliaga dunia akipata matibabu katika hospitali ya rufaa ya Busia. Kulingana na familia ya mwenda zake, marehemu ameugua homa ya mapafu kwa muda hadi kufikia kifo chake.
Ni wimbo uliomtambulisha mwanamuziki mashuhuri Gabriel Omollo, lakini kufikia jana mwendo wa saa 3 ya usiku, shujaa huyu alienda zake akiwa katika hospitali ya rufaa ya Busia. Mke wake Alice Adea na nduguye marehemu wakieleza matatizo ya kiafya Omollo alikuwa nayo.
Mgonjwa yake naifanya kama hii naanguka anguka na gari wakati nafanya na UN. Ndio hiyo mgonjwa naanza hapo mpaka sasa.
Ilimshika zaidi ambayo ilimlemea sana ni ya TB. Hiyo ndio ilimlemea sana.
Na sasa familia inataka usaidizi.
Sasa naomba serikali asaidie sisi, hata niko na watoto, niko na wazazi, mama yake pia soso yake.
Kwake nyumbani katika kijiji cha Nyabeda kule Ugunja, si wengi walikuwa wamefika kufuatia kifo chake. Mwanamuziki mwenzake Charles Makawita akimkumbuka mwenda zake kama yule asiye na fujo.
Gabi ni mtu very polite, soft speaking na si wa matata.
Kwake masomo ndiyo yalikuwa ya muhimu na akafanya jitihada za kuhakikisha kwamba wanawe walisoma kwanza.
Kwa nini yake system yake ya ngita si alikuwa ametunyima.
Mwili wa marehemu utahifadhiwa katika hospitali ya kimishonari ya Sega, kaunti ya Siaya, huku familia ikifanya mpango wa mazishi. Kevin Ogutu.